أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alayhi dhat azim sifat sami simat kabir shan jalil alqadr rafi'i dhikr mutai al-amr jali al-burhan fakhim al-ismi aziz al-ilmi wasi'i al-hilmi kathir al-ghufran jamil al-thana'i jazil al-ata'i mujib ad-du'ai amim al-ihsan sari' al-hisab shadid al-iqab alim al-adhab aziz al-sultan. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji. Hakukuwa na miti wala mawe wala majabali wala chochote. Kana Allah, alikuwa Mwenyezi Mungu peke yake tu. Wa awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun khalaqa al-qalam, na cha mwanzo Mwenyezi Mungu alichokiumba ulimwenguni aliumba kalamu. Faqala lahu uktub min awwali sa'atin ila qiyami saa, akaiambia kalamu ile iandike yatakaokuja kujiri katika ulimwengu mpaka siku ulimwengu utatoweka. Kwa hiyo hata kikao cha leo mlihisi mtakuwa wengi, lakini mufaja mmekuwa wachache, si matarajio yenu, lakini kila kitu ni kwa maandishi. Wama balagha abdun haqiqatul iman hatta ya'lamu anna ma yusibahu lam yakun liyukhtiahu. Sina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, mja hajafikia upeo wa imani mpaka atambue hali aliyokutana nayo ilikuwa hakuna njia ya kumkosa, na linalompata kulikuwa hakuna njia lisimpate. Kwa hiyo kalamu ile ilivyoambiwa iandike, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, iliipokea amri ile kwa furaha kubwa. Ikaanza kalamu kuruka ruka miaka 50,000, inaruka inaenjoy, alhamdulillah, nimeambiwa niandike, nimeambiwa niandike, nimeambiwa niandike. Inarukaruka kwa furaha, hata haijui nini iandike maskini. Kisha baada ya miaka 50,000 malaika akiitazama inarukaruka, Mwenyezi Mungu akaitazama ikajiuliza, he, sasa furaha hii sasa naandika nini? Akamwambia sasa njoo andika makadirillah, andika makadirio, andika Sayyidina Nuh wa ummatihi, man amila salihan fil janna wa man amila su'an fin nar. Watu wa Nabii Allah Nuh Alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, watakaofanya mema na mazuri watakwenda paradise, peponi, na watakaofanya maovu watakwenda motoni. Kalamu ikaandika, andika mtume anayefuatia Hud, baada ya Hud Saleh, baada ya Saleh Ibrahim, baada ya Ibrahim na mwingine na mwingine na mwingine, andika mitume hao. Kwa hiyo kalamu ikawa inaendelea inaandika mpaka mwisho ikaja kwa Mtume Muhammad, ikaandika ummati Muhammadun man amila salihan fil janna wa man amila su'an fin nar, watu wa Muhammad watakaofanya mazuri peponi, watakaofanya mabaya motoni. Ilivyoandika tu Mwenyezi Mungu akaikemea, akaiambia taadab, kuwa na adabu, kuwa na heshima, kuwa na nidhamu. Inkasarat, ilivyokemewa ikakatika kalamu na ule wino ukaanza kumwagika. Sio unaandika andika tu, shika maelekezo, andika ummati Muhammad man amila salihan, atakayefanya mazuri moja kwa moja fil janna, tena jannat firdaus. Allahumma jalna minhum ya Rabbi. Wao wataenda pepo ya mitume. Walmudhniba, na wale waliofanya makosa, usiandike finnar kama manabii wengine, andika farabbu ghafur, warabbu ghafur, sema Mwenyezi Mungu ni msamehevu kwao. Maneno haya yameandikwa. Nyumati nyingine anayefanya maovu motoni, lakini ummati Muhammad anayefanya maovu Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Sallu ala nabii. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe hatukupeleka uwe ni rehma. Mtume asema innama rahmatun muhdatun, mi ni rehma nimetolewa free of charge, bure tu. Innama rahma, innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mi nimeletwa ni rahma kwa kila kitu, na mi sikuletwa mwenye kutukana tukana watu, mwenye kulaani laani. Na kwa kweli mtume ni rehma, kwa sababu kabla ya kuja kwake dunia ilikuwa haina utulivu kabisa. Hii peace and love mnaoipata, amani na upendo, si kale, ni sasa hivi. Dunia ni tamu sasa hivi, sio tamu kipindi hicho. Kipindi hicho dunia ilikuwa haina raha, haina utulivu. Ilikuwa mtu kajificha ndani huko, anafanya dhambi zake mwenyewe, anafanya uzinifu. Allahu akbar! Mkongoto tunapewa sote. Watu walikuwa wanachungana, mtu akiingia baa tu wote wanapata bakora. Mpaka Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam asema, ya Rabbul Izz, wewe ni mwadilifu, kwa nini mtu anafanya dhambi zake tunateseka sote bwana? Na walikuwa wanakasirika mtu akifanya dhambi. Ndio maana watu wa zamani ni vigumu kumkuta mtu amezini. Ndio maana zamani, zama za Nabii Allah Yunus, ilikuwa mtu akisema uongo tu sheria yao ni kuuliwa. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat. Yunus aliondoka na hasira, Akikimbia watu wake, lakini baadaye akatoweka mji. Alivyotoweka mji, wa inna Yunus lamina almursalin, wa inna Yunus lamina almursalin idha baka ila alfulki almashun fasahama fakana min almudhadhin. Kilichomponza watu wa mji walimtafuta, kwa sababu alisema kuna mambo ya adhabu yatatokea, hayajatokea. Kwa hiyo amesema uongo, atafutwe auliwe. Akakimbia kupitia maji, akamezwa na mnyama, kwa sababu ulikuwa ukifanya dhambi inaumiza watu wote. Nabii Allah Musa akakusanya watu msikiti kama huu, istisqa, mimea imekufa, wanyama wanakufa, watu wanakufa, ukame, shiddatul harara, idhi shamsu talia, jua kali, joto, hakuna mvua ya Rabbi. Basi anaomba swala hii, nabii wa Mungu yuko ndani. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, inna baina sufufi musallina rajulan asi, katika safu za hao waswalihina kuna mmoja ashafanya dhambi, mvua haiji, mmoja tu. Someni kunuti, sikubali. Nabii Musa akatangaza, hii dhiki yote ya nini? Shida yote ya nini? Man kana asiya lillahi falyakhruj min huna, anayejijua amemwasi Mwenyezi Mungu atoke hapa kabla sijamuua. Alikuwa na hasira hiyo, atoke, si napata tabu kwa sababu ya dhambi zako. Yule bwana akasema, dhambi kwetu ni mwiko, nishaponza wengine, na nikitoka hapa Nabii Musa ananiua, aniachi huyu. Akatubu, ya Rabbi astaghfirullah alazim, watu akatubu kirohoni. Mwenyezi Mungu akamalizana naye, mvua ikanyesha. Nabii Musa asema, ya Rabbi, hajatoka. Mwenyezi Mungu asema qad taba wa raja, kisha tubu na kisha rudi. Nabii Musa asema, arini ya Rabbi, nioneshe angalau ni mlambe makofi mawili, tokea juzi tunateseka kwa sababu yake. Mwenyezi Mungu asema satartuhu mundhu ma faala, nimemstiri kipindi anafanya makosa. Alyaum qad taba wa raja, leo kashatubu karudi. Laqad tasalahna, tushafanya musalaha, yashaisha, achana nayo hayo. Sasa Nabii Musa asema, ya Rabbi, wewe mwadilifu, si tunajitahidi kutenda wema, mmoja akifanya dhambi wote tunapata balaa. Mwenyezi Mungu anamtizama tu Nabii Musa akammiminia nuas. Nuas ni usingizi mzito lakini wa muda. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Mwisho wa aya katika suratu Anfal, idh yughashikumun nuas, watu wa Badr tulikumiminieni usingizi wote wakalala, usingizi wa lazima vitani na wanalala. Nabii Allah Musa akatiwa usingizi, anakoroma. Wakati anakoroma, wakaja siafu wale wadudu wakamzunguka, lakini siafu mmoja tu akamng'ata mpaka akatoa damu. Aliamka mbio, ay, la ilaha nini? Kaangalia siafu, kaangania kwa kidole kwanza, kamuua yule siafu. Kutizama siafu wengi wamejaa. Mara nyingi tukiona siafu wamejaa majumbani, tunaweka majivu, tunachoma moto, tunamwaga mafuta ya taa. Nabii Musa kawachoma moto wote wale siafu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, vipi, mbona umekurupuka kuamka? Ambia, ya Rabbi, siafu kaning'ata bwana. Wamekung'ata siafu wangapi? Akamwambia mmoja tu. Sasa mbona na wengine umewaua, wana makosa gani? Azima hata hawa nikiwaachia hawa hakuna usalama. Akamwambia basi na mimi ndio hivyo hivyo, akiasi mmoja na kung'uta wote ni kama siafu. Sasa una hawa nikiwaachia mwingine ataenda zini. Dunia haikuwa na raha, lakini alivyokuja Mtume Muhammad tunafanya yale yale au zaidi ya yale. Leo kaasiwa Mungu, wamezini watu sana, wamefanya balaa wengi sana, lakini sharia yetu sisi dhambi itamuasili.
Yule aliyoifanya dhambi peke yake kwa siri yake, labda mpaka tuishuhudie wote, ni kwamba mtume kweli ni rahma, na ndio maana hata mwenyewe alikuwa akiudhiwa, akikerwa, alikuwa hachukii na alikuwa haapizi mabalaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaniamini mimi ni rahma, kwa hiyo siwezi kuwa nakama. Hakuna sehemu ngumu kama Taif. Taif alipigwa mawe mengi ya kuhuzunisha, mpaka kijana wake Sayyidina Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu, yale mawe yakawa anayazuia, yeye hapigwi, anapigwa mtume, lakini anayablock. Lakini mtume kanyamaza. Akafanya hasira, hawa wanatupiga sisi, hawa wanaona hatuna mikono sisi, atamani kuwarudishia. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia Zaid, kama huwezi kustahimili bora uondoke. Umeona rahma hiyo? Kama huwezi kustahimili unafanya hasira, basi nenda zako. Wallahi si Zaid peke yake, akaja malaika hasa ambaye Muhammad, umepigwa sana, tumeona, lakini sasa kuliani kwako umeona, kushotoni kwako umeona, wale wote ni malaika wa milima wale speciali, tunataka amri yako tu, toa amri tuchukue majabali tuyakusanyishe, tuwasage vichwa vyao wafe. Mtume ni rahma. Ingekuwa mimi na wewe ungesemaje? Tena asibaki hata mmoja. Nabii Nuhu yalimkuta haya, kapigwa, kaudhiwa, wa makaru makran kubara, mwisho wakamwita safaha, mjinga mmoja. Aliomba dua, rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina, tena dayara, Mwenyezi Mungu nakuomba katika hii ardhi usiache hata kafiri mmoja, wote teketeza. Tena nasema usiniambie ya Rabbi kuna kitoto kichanga, mpaka hivyo vitoto vyote uwa kabisa, hata kama ni mimba ivuruge afe tumboni, wala yalidu illa fajiran kafara. So kila anayezaliwa kinakuwa kikafiri tu, hakuwa na huruma hii hata kidogo. Hali ile ile imemkuta mtume, kapigwa, damu zimemtoka, anasema wasiumizwe, asa an yukhrija Allahu min aslabihim man qala la ilaha illa Allah, au man yaqulu la ilaha illa Allah, man yatawalla. Penginepo kupitia migongo ya hao walionipiga kwa fujo, wakaja watu kwa jazba ile ile wakawa wanasema la ilaha illallah, na wakaitawalia na kuiheshimu hii dini. Basi bwana Imamu Shafi rahimahullah, Muhammad Idris, jaddihi al-khamis, babu wake watano anaitwa Mzee Mus'ab. Huyu ni katika vijana ambao walishiriki kumpofoa mtume kwa mawe, ni katika vijana wakorofi waliompiga mtume. Basi mjukuu wake watano au kizazi chake cha tano katoka Imamu Shafi. Imamu Shafi alimun, iko hadithi ya mtume inasema yuko mwanachuoni atatokea, yadhiribuna nnas akbadul ibili, watu watapiga matumbo ya ngamia kwenda kusoma kwake na hawatokuta alim kama huyu. Baadhi ya shurahul hadithi wanasema huyu sio Imam Maliki wala Ahmad bin Hanbal wala Abu Hanifa an-Numan, huyu ni Imamu Shafi rahimahullah. Alikuwa genius abqariyan fil hifdh, alikuwa akisoma ukurasa huu kama huku hataki kusoma anafunika na macho, maki akiona anahifadhi bila kukusudia. Angalia fikra ya Mtume, rehma. Angesema waangamizwe, asingepatikana mtu muhimu kama huyu, lakini kwa huruma zake watu wamepoa. Kwa hiyo ardhi hii haikuwa na utulivu. Sasa bidayatul khalqi, cha mwanzo kilichoanza kuumbwa ni kalamu, ikaambiwa iandike, ikaandika mambo mengi sana. Kisha turbata, ikaumbwa ardhi, wa aqwataha waljibala autada, na milima. Kisha yaumi thulatha, yaumi lithnaini, miti, ikaumbwa miti Jumatatu.
Yaumi thulatha, Jumanne ikaumbwa makruhati. Jumanne yakaumbwa madeni, talaka, fujo, vurugu, yani kila kitu kinachochukizwa au hasira, ili atakayezuia aende peponi. Haya matatizo haya yamefanya kuumbwa. Kila usichokipenda siku yake ni Jumanne. Ndio maana wachawi wanasema ni siku ya wachawi, hawafanyi kazi, na waganga wa kienyeji. Jumatano tena, Alhamisi ikaumbwa nuru, wa khalaqa Adam bil asri yaum aljumaa, kisha akaumbwa mwanadamu siku ya Ijumaa, akaumbwa mzee Adam. Lakini kuumbwa kwake Nabii Allahi Adam, qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardhi, hakuumbwa na udongo wa aina moja, aliumbwa na udongo unaitwa tin, tini lazib, hamain masnunin, yani udongo wa aina tofauti tofauti. Min ajli dhalika, kwa kuumbwa kwa system ya udongo wa aina mbalimbali, nihna laqad jina min ashkalin mutanawwi'an, na sisi tukaja na shakli mbalimbali, tukaja na khulqu na tabia mbalimbali, tukaja na rangi mbalimbali na lugha mbalimbali. Fihim al-aswad, tuko weusi, wal abyad, kuna weupe, wal ahmar, na wekundu, wa qabaila shatta, na makabila tofauti, ni kutokamana na ile rangi. Sasa katika hadithi ya Sayyidina Jabir, watu kuja tofauti. Leo tujifunze watu wa aina mbili. Watu ni wengi, kuna sanguine lugha ya sayansi, kuna melancholic, kuna phlegmatic, kuna katika tabia. Lakini leo tujifunze sanguine, lakini pia tujifunze na melancholic. Hizi ni alama, ni aina za khuluq, za tabia. Unajua hili jicho hili linaweza likamwona alokuwa mbali mno na hata alokuwa karibu likamwona, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo, si ndio hivyo? Tatizo kubwa ni kujitambua tu. Rahimallahu mraa, Mwenyezi Mungu anamrehemu man arafa qadrahu wakafa inda haddihi, anayejijua position yake, anayejitambua mimi ni nani, huwezi we ni kama nani, akasimama pake bila kuhimizwa. Ukiwa hujitambui ni tatizo kubwa na elimu kubwa, inatakiwa ujitambue. Ukijitambua umeswibu, utapendwa. Usipojitambua utakuwa ni tatizo kubwa sana katika ulimwengu. Tusome tabia ya sanguine na melancholy. Sanguine ni tabia zinaenea kwa kina mama na kwa kina baba pia, na melancholy vile vile, lakini kuna upande inamili. Naona leo tupo kina baba na kina mama, ndio maana mix. Sanguine ni mtu mwenye tabia ya hisia ya nje. Melancholy ni mtu mwenye tabia ya hisia ya ndani. Sanguine ni mtu ambaye anapenda watu, anapenda kwenye magrupu ya watu. Sanguine ni mtu atharthar, anazungumza sana, hakuna asichokijua. Ukianza kuzungumzia sasa hivi maharage ya Mbeya, atakuendelezea mwendelezo. Ukianza kuzungumzia mawaidha japo hajayasoma, naye ataongeza. Hawezi kukwambia shekhe fulani bwana leo kaja akatoa muhadhara, lazima anukuu, ni mankul, alisema hivi, sikiliza, akasema huyo Nabii Musa bwana, yani hata sikumbuki vizuri, lakini alisema hivi, yani lazima aseme. Ana hisia ya nje sanguine. Lakini sanguine anapenda watu kuliko kazi.
Hawezi kujifungia ofisini peke yake au msikitini hivi hakuna watu, pana ofisi yake umkuti. Utamkuta amefunga ofisi, kashaondoka, aenda kutafuta sehemu apige soga azungumze. Ndio naenda saluni, bwana, huyu bwana yuko wapi? Ah, huyu naye hatulii hapa. Bwana wewe njoo bwana, unanyoa unyoi? Hivyo akiwa muuza chipsi hatulii. Huyu anapenda watu kuliko hata kazi. Huyu ni mtu sanguine. Lakini pia sanguine ni mtu ana hisia za nje. Ukimkera, ukimkorofisha, ukimuudhi, tempa inakuja haraka. Kilichokuwa mbele yake anakumaliza nacho. Wakadhalika wa min ajli dhalika khuliqna, na ndo tumeumbwa hivyo. Walan tajida lisunnati llahi tahawila, huwezi kubadilisha maumbile ulioumbwa nayo, isipokuwa kitakachokusaidia leo upate maarifa. Ukitoka hapa useme bwana, mimi najiona ni sanguine bwana, ah, mimi ni melankoli bwana. Utajibalansi. Si unaona ulimi, unajua tabia yake mlaini. Unaenda sehemu ya meno, lakini meno akirudi kwenye kiti chake ulimi unakimbia haraka haraka. So unajijua maumbile yake, utaumia. Na wewe usipojijua utateseka sana na maisha haya. Sanguine ana hasira, lakini mtu sanguine hapangilii mambo yake vizuri. Cha kwanza, sanguine utamjua hata alivyovaa. Anaweza akavaa shati kifungo kimoja kimezidi, limeenda chini, zipu hajafunga, amevaa, lakini utakuta baadhi ya vifungo kaviachia, sijui ndo anapanga hewa, kifua chote kiko nje. Utakuta hiyo kofia imewekwa upande upande tu, imekunjwa kunjwa, hayuko smart. Si matusi hivyo, usianze kujiangalia bwana, mimi simo. Na hata kama umo, si ndio tunarekebisha au vipi? Ndio tunatengeneza. Sanguine. Ndevu kuchana ugomvi, moja imeenda Kariakoo, nyingine Jenner, kama pembe za mbuzi ukizitizama ndio kishatoka hivyo. Basi sanguine ukienda hata nguo zake ndani, nguo safi na nguo chafu mfuko mmoja, zote zimechanganywa. Wakati wa kutoka akitaka kuvaa sasa hajui safi ni ipi, chafu ni ipi. Kwanza anazusa hii hapana, hii nishavaa hii, hii itakuwa safi. Hana mpangilio. Hasa sanguine sasa awe ni mwanamke, utacheka. Ukiingia kwake ile miko na masufuria unaanza kuyakuta sebleni, anakusalimia pale, he bwana, he, mwiko ule pale, kijiko kiko pale, vagarani, kila kitu. Hakadha sanguine. Ukiona mazingira haya ujue huyu ni mtu sanguine. Lakini mtu melancholic bilaks, yani dhidduhu. Melancholic ni tofauti kila kitu na sanguine. Melancholic ni mtu hatari sana, ana hisia za ndani. Melancholic unaweza ukamkera ukamuudhi, lakini hakuoneshi, hasa awe mwanamke. Na wanawake wengi melancholic ana hisia za ndani, unamuudhi, unamkera, wala hakujibu, yeye lake kununa. Na melancholic ukimtonesha moyo wake kwa neno moja tu halitoki rohoni miaka 20. Huyu ananifanyia hivi. Ashiakum si matusi kina mama wenye tabia ya melancholic, ukimkera unakuta zile hisia zake za in hormone balance feelings zinakufa. Hata mfanye nini, kama maji ya mtungini tu, hana lake jambo tena. Na melancholic ni silent killer, anaweza akakuua kimya kimya melancholic, kwa sababu Anaweza akaishi na wewe kimwili, lakini kiroho anaishi na mtu mwingine nje. Alikuwepo mama mmoja Merankol, kakosana na mume wake, kuachana hawawezi. Manake kuna baadhi ya ndoa wanaishi wanasubiri kufa, lakini kuachana hawawezi, labda shauri ya watoto, lakini huyu mume simtaki tena, kwa ile sifa ya merankoli. Huyu itakiwa uishi naye kwa akili sana. Sasa mama huyu na mume wake wamechuma mali, wamefanikiwa, na hilo limesababisha wasiseparate. Mwanamke anavumilia tu, lakini merankoli kabeba mengi mazito kifuani. Wanaduka wanauza vifaa vya ujenzi, hardware. Pale kwenye hardware kuna mtu mmoja anakuja kuchukua ile mali kwa wingi, makontena, na mama yule ndo anabaki dukani. Sasa kwa sababu ana uchungu muda mrefu mwilini, moyoni, basi yule mteja akija anacheka vizuri naye, anazungumza naye vizuri, akaona kama ni sehemu yake ya faraja, mpaka yule bwana akamtongoza huyu mama. Na Ibilisi haji wakati wa raha, anakuja wakati matatizo. Mke wako hatongozwi ila mkigombana. Alivyotongozwa akatengeneza mahusiano na huyu, wakakutana kimwili bila ya ndoa. Mama akabeba mimba, mimba ikazaliwa, mtoto kakua mpaka kawa baleghe, mtu mzima. Yule bwana anakuja pale kwenye biashara, yule mtoto anamuita huyu bwana anko, anko, lakini huyu bwana anajua mimi si anko wake, huyu ni mwanangu. Mama naye anajua babake mtoto hasa ni huyu bwana. Na mzee sasa mwenye mke, siku anakwenda sijui ni msikitini au nyumba yake ya ibada, kaamua kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Mke mzuri huyu hapa ninaye, kipato ninacho, nimefanikiwa. Lakini si kufanikiwa, watoto hawa mpaka hivi sasa wamenipita, masimba haya. Anaitakidi ni watoto wake, lakini si watoto wake. Huyu mama kusoni Marankol ameweza kuishi na huyu baba kimwili tu, lakini kihisia anaishi na mtu wa nje. Yani mtu wa nje ndo alianza kujua huyu ana mimba, leo inazaliwa mtoto, leo ana hali gani. Hata akiumwa homa anampelekea yule mtu wa nje Mirankol. Baba anafurahi, anacheka cheka, kumbe hana lake jambo. Lazima ukiishi ujue mwenzio ni Mirankol au ni sanguini. Na Mirankol miongoni mwa tabia zake hasemi sana, mkimya. Naogopa mtu mkimya. Yukasaru almar'u baina asgharain hadha allisan walqalb. Waarabu wanasema kumweka mtu katika mizani, kumjua huyu ni nani katika society, sio kumwona amekula chumvi nyingi, ana umri, ana mwili mkubwa. Yani mtu ili kumjua ana hadhi ni mkubwa, anapimwa na vinyama vidogo viwili, ulimi na moyo. Ili umjue mtu, mpe dakika 2 tu azungumze. Kimpa dakika 5 utajua huyu ni alim. Ukimpa dakika 2 utajua huyu ni kari. Ukimpa dakika 2 huyu hamna kitu, akizungumza tu. Ndio maana ili ufiche aibu yako usizungumze zungumze sana. Maana kuna mtu mwingine Kiingereza hajui, lakini kila kitu lazima alazimishe tu aongee Kiingereza tu. Sometime you know I'm so sorry brother. Kuna mtu huyo kila kitu lazima ashare. Mtu mmoja asema hii bwana Real Madrid hii Real Madrid ni timu kubwa sana pale Spain, pale wanatokea pale Spain. Mtu mmoja akasema ndio ndio, pale Spain wametokea. Ambia nchi yao hata katika geography angalia bwana. Asema shekhe, nimetembea hata pale geography nishawahi kukaa miezi 2. Ambia jiografia ni ramani, sio nchi yake. Sio nchi. Sio nchi.
Ndio maana siku moja kuna watu wanapita pita mtaani huku, kuna mwanachuoni amealaf baadhi ya vitabu, katunga vitabu, watu wakaleta leakage, siri kwamba shekhe wetu tunasikia babake eti hajasoma ni jahili, nasikia baba hamna kitu. Yule bwana likamshughulisha, akataka kumpamba pamba babake kwamba hapana, msione mzee kasoma, yuko vizuri. Sasa kutoa ile aibu, akamleta msikitini, akamwambia mzee, sikiliza, kaa pale, mimi nitatoa leo kisa cha Nabii Allah Yusuf, nitakisimulia, alafu katikati ya aya huko watu hawajahifadhi, tuipange aya hii, mimi nitaikosea maksudi, nikikosea nikumbushe kwa nguvu. Ukishanikumbusha watu watajua baba kumbe hafidh, angalau kidogo haya maneno yanayosemwa majungu mtaani yaishe. Akaambia kweli mwanangu. Wakaja mpaka msikitini, A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Yusufa li abihi ya abati inni. Mzee shekha akanatiririka na aya zile. Sasa kuna aya moja, watarakna Yusufa inda mataina, tulimwacha Nabii Allah Yusuf na mizigo yetu, faakalahu dhi'be, akaja akaliwa na mbwa mwitu, wama kunta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Hapa faakalahu dhibe, akaliwa na mbwa mwitu. Aya hii nkisahau kwa maksudi, hapa faakalahu dhibe unikumbushe, nitakwama hapa. Akaambia basi hamna tatizo, hebu tuanze. Watarakna Yusufa inda mata'ina faakala, imenitoka. Mzee akasema faakalahu dhibe, ambia ay marhaba, hapo ndo upashike. Wakaenda, usije ukasahau bwana, bia bwana we. Sasa kisa cha Yusuf si kifupi, kirefu, kimeanza kusomwa. Mzee kwanza kasinzia, kaamka, network isharuka zamani. Shekhe akafika pale, watarakna Yusufa inda mata'ina, tukamwacha Yusuf na mizigo yetu. Faakalahu, akakwama ile aya. Mzee naye kashasahau zamani, ikawa akili yake ina search faakala nini sasa, kwa sababu ni Mwarabu akachukua mnyama mwingine akachomeka, faakalahu namiru, au akaliwa na chui. Watu inna lillahi inna lillahi, ndo amemwaibisha zaidi. Watu wakaona kumbe huyu ni jahilun jahulun wa majhalun wa jahilun jahulun wa mijhalun wa jihala, kwa sababu ala zote za jihala anazo, lakini wamemjua baada ya kuzungumza. Sasa Mirankol ni watu kimya, hawasemi kabisa, na mambo yao wanapangilia mno. Yaani ukiingia ndani kwake utakuta viatu sehemu yake, kanda mbili sehemu yake, nguo safi sehemu yake, nguo chafu sehemu yake. Hatoki mpaka angalie nimevaaje. Hichi kifungo hiki, hichi kifungo hii nipelekee kwa fundi, siwezi kuvaa. Wako very smart. Yani ni maumbile sanguine, lakini wanapenda kazi kuliko watu. Unaweza ukamkuta ofisini utafikiri hakuna mtu ndani, lakini kajifungia huko anafanya kazi. Lakini Mirankol anapangilia sana mambo yake. Hata ofisi hawezi kufanya kazi mpaka kila kitu kiwe sawa. Akija kutoa hadhara au khutba kama hii hapa, kila kitu atauliza, bwana, kamera iko sawa? Iki katika betri emergency iko wapi? Na hii mic iko sawa? Akitaka kusalisha msikitini, kesho kuna khutba ya Ijumaa, umeme kaangalie luku ipo kiasi gani? Na ukikatika ghafla generator inakuwaje? Yani kila kitu anaweka sawa, ndo anaanza kufanya kazi. Huyu ni mtu mirankol. Lakini mtu mirankol ni mtu ambaye uongozi anauweza. Sanguine uongozi hauwezi. Sanguine ukimpa uongozi umwekee tena na kiongozi wa kumsaidia. Yeye ni imamu, lakini ndio imamu ni sanguine. Yani mpaka muda wa sala, shekhe, muda huu Mbona unaongea tu? Twende bwana, twende msikitini bwana. Mara nyingine kachelewa, yani mambo yake vagaran. Lakini mtu mirankol, kama umemwajiri ukimpa sheria anamwajibisha mpaka mke wa bosi. Kama ni nje hapa paruhusiwi kutoka, basi mirankol atasema lete ruhusa, nitaka ijaza. Mke wa bosi hapana. Mara nyingine zile sheria anamwajibisha mpaka bosi wake. Uongozi anauweza, lakini sanguine hawezi. Kila kitu mkumbushe. Sasa watu hawa ukiwajua itakusaidia, kinyume chake utaona mizigo, hawajitambui, wana udhaifu huo. We bwana, si nishakuweka sekta hii. Ukiamka asubuhi tu nioshe gari, ukiamka asubuhi tu washa gari, angalia kila kitu. Ukisema atakuwa makini siku mbili, siku ya tatu anarudi pale pale. Na mke hivyo hivyo, mke wako ni sanguine, akiwa hivyo ulijue jambo hili, akiwa ni melancholic ulijue. Ndio maana kina mama, ukimpata mume melancholic huwezi kumwomba ruhusa hapo hapo akakupa. Mme wangu msikitini kuna mhadhara. Ukimuona leo umemwomba mume wako au jana, Sheikh Uthman kaja, naomba kwenda mhadhara, ambia nenda, huyu sanguine. Sanguine kabisa. Lakini akiwa melancholic, hata jambo lina faida hakukubali pale pale, mpaka akili yake irande. Baba fulani, naomba kwenda hapo kwa mtoto wetu, kwa shangazi. Ambia hakuna kwenda. Kwani kuna tatizo gani? Hapana bwana, mi mume wako nisikilize, hakuna kwenda, usitake kujua kuna hasara gani, hakuna kwenda. Sasa ukiishi na melancholic, jambo itakiwa muandae mapema. Mwezi mzima kuna harusi au miezi miwili kwenu. Naambia mume wangu, mwezi fulani kutakuwa kuna harusi ya dada kabisa. Ah, sawa. Ikiisha wiki, mume wangu wameanza kutoa michango hivi sasa. Wiki nyingine, mume wangu, tunatakiwa sasa kuvaa sare. Imefika mume wangu, leo mageresho na zawadi zinapelekwa. Ile siku ikifika, mume wangu sasa lile jambo leo atakwambia sawa, nenda. Humwambii vitu kwa ghafla. Naomba kwenda Jeneri, hakuna kwenda. Mume wangu sinaenda kuchukua, hakuna kwenda. Hizo taarifa zako za haraka haraka sizielewi. Lazima akili yake isearch. Sasa kama hujui utasema huyu mume ana tabu, utaona si kheri. Lakini ukijua unaishi na mtu gani. Sasa nikupe siri, ukijijua wewe ni sanguine, mtafute melancholic, muoane, ndoa itakuwa na balance. Kwa sababu kama we ni sanguine mchafu, ni maumbile, ukampata melancholic, ukirudi kazini umeacha bodaboda lako, koti unaweka sebleni, yule mkeo melancholic, ba fulani bwana, nawe mpaka uvulie hapa, ataviokota atapeleka ndani. Kama wewe ni sanguine, una hisia za nje, mkiongea jambo tu mnaanza kubwata, wewe utaniambia nini, takuwasha makofi sasa hivi. Mwenzio akiwa melancholic anashuka chini, ana balance. Yaani melancholic hata umkunje anakuwekea kisasi, lakini halipizi pale pale kwa haraka. Sasa balaa, baba sanguine, mama sanguine na vitoto navyo visanguine, hiyo nyumba ina moto wa hali ya juu sana. Sasa nikuulize mwenzangu, hebu niambie ulipo, we ni sanguine au melancholic? Tumefahamu vizuri. Lakini kuna mwingine ni sanguine, lakini ndani yake amechanganya na umelancholic. Hizi ni akhlaq. Kwa hiyo ukiwa sanguine, jitahidi kubalance ule usanguine. Bwana, mimi nami wa ovyo ovyo, kwani nimegombana na pasi? Ndio tabia yangu usanguine, usanguine ndio ule udongo tuloumbiwa. Hebu ngoja nijiweke smart kidogo. Sore. Yani ukiwa hata katika darsa hili ukiwa sanguine, au ukija sehemu kama hii msikitini unamtafuta imamu, ukija tu hapa hata utambulishwi imamu, uulizi mtu sanguine, haulizwi, kwa sababu anapenda kuongea sana. Utasema bwana vipi wazee wazima? Wazima washikaji, anagonga gonga. Bwana shekhe, imamu yuko wapi?
Ndio yule pale. Ah, basi hamna tabu. Lakini mtu mirankola akija hapa kimya, kwanza anatizama mazingira kimya. Tuyachukulie, tuyaingize katika maisha yetu. Na kama mmeoana masangwini kwa masangwini, vumilia kimya kimya mpaka afike mwisho wa safari. Manake wote mkiwa sanguine, ukimwambia mke wako nitakuacha sasa hivi, akamwambia niache sasa hivi kama mwanaume kweli, si uniache sasa. Alafu unaanza kuuliza, yani hana hata hofu ya talaka, anayo ila ni sanguine. Lakini akiwa mirankoli, nitakuacha, hakuambii niache, anakaa chini, anaanza kuwaza watoto, sasa huyu akishaniacha inakuwaje? Lakini anaumia kwa muda mrefu, haliondoki, lakini ana balance. Mtu mmoja ananiuliza, sasa shekhe, nimekuelewa, na kama nimekuelewa bwana, mimi sibishi, mimi sanguine. Sasa nitaka kuoa, nitamjuaje kwamba huyu ni mirankoli ili nisioe sanguine mwenzangu? Nikamwambia unamjua tu, ukienda kuposa binti japo ni msichana unamjua. Ukikutanishwa naye maneno mengi, kaka vipi, mzima? Kwanza umenipenda kweli? Mimi sitaki kuchezewa bwana, ujue kisangwini hichi. Lakini unafika pale unaongea saundi zote, ya wallahi nimekupenda, Mwenyezi Mungu inshallah akijalia tuoane. Na wewe una chochote cha kuniambia? Sina. Ujue huyu mirankole hakuambii na anayo mengi. Ukija siku ya tatu akwambia, samahani, naomba nikuulize kitu kimoja. Huyu ni mirankole. Na wewe ukiwa mirankole, jitahidi sana kuoa sanguine ya kuamsha hisia. Mirankole kalala, alafu mirankole kisilani, usione mimi sio sanguine mirankole, usione kama ni sifa nzuri. Mirankole ni wale wanaume wanaonuna, na ananuna kweli. Mke anakuja, baba nikuwekee chakula, anakuangalia tu. Nikupe chakula, kuangalia tu hivi. Haya kama hauli haya, baba nikuwekee maji ya kuoga, kuangalia tu. Mme wangu cheka basi, anakuangalia tu hivi. Unakuta huyo anatoka nje, aenda kununua chipsi zake anakula, hasemi, kanuna muda wote. Tumefahamiana vizuri eh? Hiyo ndo halisi. Kwa hiyo ukimwona mme wako mkigombana, mme wangu asimame kama mwanaume, aseme ananuna mwanaume mpaka nishuke mimi chini nimbembeleze, niseme mme wangu basi samahani na nini. Ndio utaona usio unaniudhi siku nyingine. Sipendi pendi mimi maudhi. Mbie mzee ananuna huyu. Na wanawake wengine hawajui kwamba hii inamuumiza sana sanguine. Tena anacheka na watoto wake, baba yenu leo katuna kanuna, si mchezo, na kanuna kweli, na anapata madonda ya tumbo na pressure. Lakini akiwa mume sanguine, sanguine halazi ugomvi. Akiona umemkera lazima akutie makofi usiku huo ili kesi iishe. Lakini ukiwa na mume mirankol mwezi mzima, wallahi mnapita ndani ya nyumba utafikiri hamna mtu, lakini mna mke na mume na hawasemeshani. Hasa hizi simu zimeingia, unaona tu TikTok tu, TikTok tu. Niache na mambo yangu sijisikii. Akitoka nje ataongea na watu wengine, jamani za saa hizi, mama hamjambo jamani. Lakini akirudi kwa mume wake amenuna. Sasa dada jishushe, ni hapana bwana, mimi siwezi. Lakini akija kunibembeleza akiniomba msamaha yataisha. Qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardhi. Hizi ni tabia ambazo tumeumbwa. Mimi najifahamu ni mirankol, ni sanguine, ni phlegmatic, ni nani, nafahamu na nina balance ile hali yangu, kwa sababu maarifa haya nimeyapata. Na wewe tusikupe mengi, itafute sifa ya sanguine, yale mazuri ya sanguine yachukue, yale mabaya ya sanguine yaache. Lakini pia tafuta mazuri ya mirankol, angalau uchanganye ubalansi, utakuwa huchemshi katika maisha, huwi mzigo kwa mke wala huwi mzigo kwa mwanaume. Baada ya kuyasema hayo, ni kushukuruni sana. Tuna mhadhara sehemu nyingine. Wajazakumullahu khairan ahsana aljaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fatiha.